Asante sana Shirati, nawashukuruni kwa kuja tena tuzungumze ya kwetu, au sio? Nimefurahi sana kurudi hapa kwenu Shirati. Kama mnavyofahamu, mara ya mwisho tulikutana wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita. Kwa sababu tulikutana kwa ajili ya uchaguzi, nafikiri haitakuwa vibaya nikianza na masuala ya uchaguzi. Au mnaonaje? Kwa sababu joto la uchaguzi linaanza kupanda, sawa sawa. Niruhusuni niyazungumze kidogo ya uchaguzi, halafu nitazungumza hoja ya Samia na bandari. Sawa sawa. Nitazungumza hoja ya nani kama mama na udalali wa bandari. Sawa sawa. Sasa jana kama mnafuatilia, jana mkuu wa jeshi la polisi, Inspekta Jenerali wa polisi Camillus Wambura, mtu wa huku, amesikika akisema kwamba jeshi la polisi limeanza kujiandaa kwa chaguzi zijazo. Jeshi la polisi limeanza kujiandaa kwa chaguzi zinazokuja. Na jana hiyo hiyo, nani kama mama akasema kwamba jeshi la polisi limeomba shilingi bilioni 125 kwa ajili ya maandalizi yake ya uchaguzi, na yeye anaenda kutafuta hizo hela. Wanataka ndugu zangu nianze na hayo. Jeshi la polisi na uchaguzi. Mwaka 2020 ulikuwa ni uchaguzi wa aina ya kipekee. Hatujawahi kuwa na uchaguzi wa aina hiyo katika historia yetu yote ya nchi hii. Uchaguzi ambao askari polisi ambao kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wanatakiwa kuweka ulinzi katika vituo vya kupigia na kuhesabia kura, waligeuka kuwa ndio wezi, ndio wa kupeleka kura za wizi, wa kuingiza kura za wizi kwenye masanduku ya kupigia kura vituoni. Askari kila mahali katika nchi hii walibebeshwa kura za wizi kwenye vibegi wamebeba mgongoni, kwa sababu sheria inawaruhusu kuingia kwenye vituo. Waliingiza kura feki katika vituo kila mahali nchi hii. Polisi, jeshi la polisi lilishiriki kubaka uchaguzi. Mnanielewa? Jeshi la polisi lilishiriki katika kubaka demokrasia. Tuko hapa tulipo partly kwa sababu ya ubakaji wa uchaguzi uliosaidiwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi anapotoa taarifa kwamba wanajiandaa na uchaguzi, tuna haki ya kuanza kufikiria, tuna haki ya kuwa na wasiwasi kwamba wanajiandaa kwa ubakaji wa uchaguzi kwa mara nyingine tena. Sasa kwa yeyote anayekubadilisha vile vile, maana yake ni kwamba wanatupeleka kwenye uchaguzi ujao na Katiba hii hii na tume hii hii, taratibu huu huu, na wanategemea jeshi la polisi litawasaidia tena kubaka demokrasia. Mnanielewa? Kwa tunapaswa kupiga kelele sasa hivi kwamba tunahitaji mabadiliko ya katiba, tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji sheria mpya za uchaguzi. Kazi ya polisi iwe kulinda usalama huku kwenye foleni za uchaguzi, sio kuingia kwenye vituo ndani ya vituo. Wakiingia kwenye vituo ndani wanapeleka kura za wizi. Kenya askari hawaingii ndani ya kituo, wanalinda usalama nje ya kituo. Mnanielewa? Anachosema IGP Wambura na anachosema nani kama mama ni maandalizi ya kubaka tena uchaguzi, na hii itaingiza nchi yetu katika matatizo. Huku kutegemea jeshi la polisi au usalama wa taifa au jeshi la wananchi kuwashindisha uchaguzi, kuna siku kutawaletea hata wao matatizo makubwa. Wiki iliyopita Afrika Magharibi kuna rais kazoea, yeye na baba yake wamekuwa madarakani tangu mwaka 67. Wamezoea kuiba kwa kutumia jeshi, kwa kutumia polisi, kwa kutumia usalama wa taifa. Wiki iliyopita wamefanya uchaguzi, wananchi wamemkataa, tume imemtangaza ameshinda. Watu wameandamana, anapeleka jeshi kwenda kuwapiga. Wanajeshi wamechoka, wakampindua. Nani hajasikia habari ya Gabon? Nani hajasikia habari ya Gaboni hapa? Kwa hiyo mama, hawa wanajeshi hawa ukiwapa fikra kwamba unawategemea wao ili wewe ubaki madarakani, unawaambia kwamba kwa nini wao wasiwe kwenye hicho kiti chako. Unawafanya wafikirie kama wao ndio wanakufanya utawale, kwa nini wasitawale wao wenyewe? Na sio Gaboni tu, hii Uganda hii, najua huwa hatufundishwi historia yetu sawa sawa. Milton Obote alipinduliwaje na Idi Amin? Kwa sababu Milton Obote alimpindua rais wa kwanza wa Uganda Mutesa, Edward Mutesa Kabaka mwaka 66 kwa kumtumia Idi Amin. Hadi Idi Amin kamshughulikie huyu mfalme wa Baganda huyu, akampindua, akakimbizwa nje. Kuanzia 66 Obote akawa anatumia jeshi kutawala. 71 Idi Amin akasema kama mimi ndio nakufanya utawale, kwa nini mie mwenyewe nisiwe mtawala? Ndio Idi Amin akampindua Obote, kwa sababu Milton Obote alimtumia Idi Amin kumpindua Kabaka Edward Mutesa aliyekuwa rais wa Uganda. Kwa hiyo kutumia vikosi, kutumia majeshi, usalama wa taifa kutawala pale ambapo kunahitaji demokrasia. Wewe unaiba uchaguzi, unakaribisha balaa, na balaa likija hutapona. Mnanielewa? Nilitaka nianze na hilo kwa sababu tusipolisema, wakati tunaona wazi wanaanza maandalizi, tutakuwa hatutimizi wajibu wetu. Tusiposema mawe yatasema. Na mimi sitaki mawe yaseme, nitasema msisikilize. Sasa nilitaka nianze na hilo, na sasa nizungumze la pili Linalohusu uchaguzi ambalo linaonyesha madhara yake ambayo yanajitokeza kwenye mambo kama hii, huu udalali wa bandari. Mnanielewa? Leo hii ndugu zangu wa Shirati, hapa tuliposimama leo, hatuna kiongozi wa kuchaguliwa na wananchi kihalali katika ngazi yoyote ile. Hatuna kiongozi wa kuchaguliwa na wananchi kihalali katika ngazi yoyote ile. Viongozi wa vijiji na vitongoji wote walipitishwa bila kupingwa, hawakupigiwa kura na mtu hata mmoja. Madiwani, wabunge na rais walipitishwa kwa kura za wizi zilizobebwa migongoni kwenye mabegi na hawa mapolisi na walimu waliosimamia huo wizi wa kura, au sio? Waliosimamia vituoni. Mnanielewa? Kabla Magufuli hajafa, siku moja alisema hivi, alikuwa anawaambia wabunge, aliwauliza, bila mimi nani angechaguliwa mbunge hapa? Wote walichaguliwa kwa sababu ya Magufuli, sio kwa sababu yenu wananchi, sio kwa sababu yenu. Hiyo aliisema yeye mwenyewe. Mnanielewa? Na mkitaka kujua, mkitaka uthibitisho kwamba uchaguzi wote ule ulikuwa ni ubakaji wa demokrasia, ushahidi uko hapa, tawaambieni. Sheria ya uchaguzi, sheria yetu ya uchaguzi kama ilivyo sasa hivi, kama ambavyo imekuwa muda miaka karibu yote, inasema hivi kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi mkuu kupita, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuchapisha matokeo ya uchaguzi mkuu huo, kama ni kwa madiwani kata kwa kata, kama ni wabunge jimbo kwa jimbo, kama ni kwa rais jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Mnanielewa? Kwa baada ya uchaguzi mkuu kupita, tume inatakiwa kutuandikia matokeo ya uchaguzi wote, tujue katika kila kata ya nchi hii watu walichaguaje, tujue katika kila jimbo la nchi hii watu walipigaje kura ya mbunge, na katika kila jimbo la nchi hii watu walipigaje kura ya rais. Sheria imewekwa hivyo ili tujue tulichaguaje hawa walio viongozi wetu, tuone ushahidi tuliwachaguaje, walipata kura wapi, ngapi. Mnanielewa? Sasa kwa hiyo ni sheria ya uchaguzi. Tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021 Tume ya Uchaguzi ilichapisha hayo matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020. Sasa nisikilize kwa makini. Ukienda kwenye tovuti ya bunge ya tume, unaweza hata hapo ulipo utakuta yafuatayo. Utakuta kuna matokeo ya uchaguzi wa madiwani katika kila kata, na kata za nchi hizi kwa 3956. Utakuta matokeo ya uchaguzi wa madiwani na kura zao katika kila kata kwenye hizo kata zote 3956. Vile vile utakuta matokeo ya uchaguzi wa wabunge katika kila jimbo. Kila jimbo, kila mbunge aliyechaguliwa au aliyeshindwa alipata kura ngapi, utazikuta kwenye hiyo tovuti ya tume. Na wale waliopitishwa bila kupingwa vile vile utawakuta wametangazwa mle. Sasa inabaki ya rais, matokeo ya rais.
Ya kila jimbo mpaka hapa niliposimama leo hayapo. Hayapo. Ukitaka kujua Wenje alipata kura ngapi Rorya, matokeo yapo. Ukitaka kujua John Heche alipata kura ngapi Tarime vijijini, matokeo yapo. Ukitaka kujua kura zilizopatikana Lindi au Mtwara au wapi, sehemu yoyote ya nchi hii, matokeo yapo. Ya udiwani, ya ubunge, ya rais hakuna. Ya rais hakuna. Mnafikiria kwa nini hayapo? Mwaka 2015 matokeo yake yapo yote, ya madiwani, wabunge na rais. Angalia tovuti ya tume, usisikilize tu maneno yangu, mnanielewa? Ya 2010 yapo yote, ya 2005 yapo yote, ya 2000 yapo yote, ya 95 uchaguzi mkuu wa kwanza yapo vile vile. Matokeo pekee ambayo hayajakamilika ni matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020, na hayajakamilika kwa sababu matokeo ya rais jimbo kwa jimbo kama inavyotakiwa na sheria hayapo, hayapo mpaka leo. Huyu rais alichaguliwa? Alichaguliwa? Tunajua alitangazwa. Alitangazwa. Na katiba yetu inasema ukitangazwa umetangazwa. Hamna kwenda mahakamani, mlioshindwa shauri zenu, msiokubali shauri zenu. Magufuli na Samia walitangazwa. Kura zao ziko wapi? Kura zao ziko wapi? Mnanipata? Hazipo kwa sababu hawakuchaguliwa. Mnanielewa? Sasa fikiria. Fikiria. Kama hujamchagua na anajua hamkumchagua, unafikiri hawajui? Anajua alitangazwa tu. Si anajua hiyo? Atakuwa na uchungu na vitu vyenu nyie? Ataacha kuuza bandari? Ana uchungu na mali yenu? Kama hamjachagua mwenyekiti wa kijiji wala wa kitongoji, mkikaba hapa bure na mapolisi, mwenyekiti wa kijiji atasema lolote? Diwani atasema lolote? Mnanyang'anywa ardhi hapa. Nimekuta mgogoro mkubwa wa ardhi Utegi, watu wananyang'anywa maeneo yao. Mbunge yupo lakini yuko kimya, madiwani wako kimya, wenye vitu wa vijiji wako kimya. Unafikiri kwa sababu gani? Watakuhangaikiaje wewe hujawachagua? Wana uchungu gani na hao na wananchi? Mnanielewa? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa sababu tuna viongozi kwenye ngazi zote, kuanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji mpaka Ikulu, hamjawachagua. Ndio maana kilio nchi nzima, kilio nchi nzima. Tuanze na hawa mapolisi na waalimu waliosaidia kuiba uchaguzi 2020. Mnanifahamu? Ama polisi wetu hao, ama polisi wetu hao. Dhambi ya kuisaidia CCM kuiba uchaguzi inawala wao. Leo hii askari ukistaafu, umefanya kazi miaka 30, umekuwa mzee unastaafu, kiinua mgongo ni miaka 10, sio Miaka 30 uliyoifanyia kazi serikali hii, utapata kiinua mgongo cha miaka 10 badala ya kiinua mgongo cha miaka 30. Miaka 20 wanakuambia hii tunakuwekea. Wana wasiwasi wakikupa zote, wewe askari au mwalimu utaenda kuzilewea, alafu kesho utakuwa huna hata senti moja. Wanakupa ya miaka 10, wanakuambia miaka 20 tunakuwekea. Sasa ukimaliza za miaka 10, fuatilia walizokuwekea uone, fuatilia uone. Wakati huo huna uniform, huwababaishi, unavaa raia kama mimi na mtu mwingine yeyote. Unafuatia pensheni yako, kiinua mgongo, unaambiwa wewe mzee, toka hapa uje kesho. Ukienda kesho, ambia njoo kesho kutwa. Kesho kutwa unaambiwa wewe mzee unatusumbua hapa, tutakuitia polisi, tutakuchukulia hatua, kama mnavyotuambia sasa hivi nyie. Na wewe utaambiwa utachukuliwa hatua, unaleta nuksi, unaleta usumbufu. Mnanielewa? Alafu unatoka pale, hela huna, una njaa, nauli huna, msongo wa mawazo, presha, umeanguka, umekufa. Alafu kanisani tunasema nini? Ile ule wimbo unasema nini? Parapanda. Tunaenda kukuimbia parapanda litalia, na huku tukisema Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Kumbe umetwaliwa na kikokotoo, umekufa kwa sababu ya kikokotoo. Sisi tutakula pilau huku tukisema Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Na ni hivyo kwa sababu mliwasaidia kuiba uchaguzi. Nyie na waalimu na watu wengine wote waliosimamia uchaguzi mlifanyia hii nchi dhambi kubwa. Haya ya vikokotoo ni mshahara wenu kwa dhambi hiyo. Na ili dhambi ya kikokotoo iondoke, inabidi mtubu. Mnanifahamu? Sasa sisi wengine na sisi vile vile tunaumizwa hivyo hivyo kwa sababu ya dhambi ya kubaka demokrasia, kwa sababu ya dhambi ya ubakaji wa uchaguzi. Kila mtu analipia. Nyie wote hapa, wote hapa, nikiuliza Shirati, elimu iko afadhali hapa? Wote mtasema hapana. Nikisema nyie watu wa Rorya, shida ya maji huku hakuna, pamoja wazi waliko hapo, shida ya maji kila mahali. Kuja hapa tu tumetoka huku nani, tunakutana na punda wamebeba yale madumu ya njano yale. Punda anabeba madumu ya maji kwa sababu kuna shida ya maji. Barabara ndio hizo, huduma za hospitalini ndio hizo, unyanyasaji kila mahali. Kila mtu analipia dhambi ya kuiba uchaguzi. TASAF, mnaopata hela ya TASAF au msiopata, unapata hela ya TASAF alafu unageuzwa kuwa greda. Nchi hii inalimisha watu barabara karne ya 21 kwa kutumia majembe ya mkono. Watu wenyewe wazee wamechoka. Hela ya TASAF ilipaswa isaidie watu wasiojiweza, watu maskini, ili watoto wao waende shule na wao wafanye kazi kwenye mashamba yao. Sasa imekuwa unapewa hela ya TASAF ili uwe kibarua wa barabarani, ukalime barabara na mitaro kwa jembe la mkono. Wote tunalipia adhabu, tunalipa dhambi ya kuiba uchaguzi. Na hakuna anayesema, hakuna anayesema bungeni, hakuna anayesema kwenye halmashauri, hakuna anayetusemea kwenye kijiji, kwa sababu wote ambao walipaswa watusemee sio watu tuliowachagua. Sawa sawa. Leo hii tunazungumza, rais ameuza bandari, ameuza.
Sawa, tumie mama. Wanataka tumuite mama, tumuite mama. Sawa. Leo hii mama, fact tukisema ameuza tunakosea. Tunakosea. Kama angeuza, mkataba ungesema na ungeonyesha bei. Mkataba hausemi ameuza na haujaonyesha bei. Sawa sawa. Kama angekodisha, mkataba ungesema amekodisha, na ukikodisha huwa muda unaonekana wa kukodisha. Hakuna muda wa kukodisha na hakuna maneno kwamba tumekodisha hizi bandari, na hakuna bei ya kukodisha. Wala hajakodisha. Sawa sawa. Amebinafsisha, amegawa bure. Ukigawa bure, mimi nikikupa kofia yangu hiyo hapo, nisipokuambia irudishe kesho, maana yake ni ya kwako milele, au sio? Nikikuuzia takwambia nipe shilingi kadhaa. Nisipokuambia leta shilingi, maana yake sijakuuzia. Nikikupa nikakwambia nenda, bila kukuambia rudisha, nimekupa, imekuwa ya kwako. Mkataba wa bandari ndivyo unavyosema. Watashikilia hizi bandari, wataziendeleza, wataziboresha, watazisimamia, wataziendesha hadi hapo shughuli za bandari zitakapoisha. Nyie mnafikiri zitaisha lini? Nyie mnafikiri shughuli za bandari zitaisha lini? Hamjui. Sasa nataka niwape tu kitu cha kuwafikirisha. Hizi bandari hizi zilijengwa na Wajerumani. Sawa sawa. Bandari zote za maziwani hizi kubwa kubwa zote zilijengwa na Wajerumani, wala sio na Waingereza. Wajerumani waliozijenga walikaa nazo miaka 30. Wajerumani walikaa nchi hii kwa miaka 30. Ilipofika 1918 wakafukuzwa, wakachukua Waingereza. Waingereza wakaziendeleza bandari walizokuta zilizojengwa na Wajerumani, wakaziboresha, wakakaa nazo, wakaziendesha na kuzisimamia kwa miaka 41. Tukawaondoa mwaka 61. Akaja Nyerere. Nyerere akachukua alikoachia Waingereza, akaboresha alichoboresha, akazisimamia, akaziendesha kwa miaka 24 ya urais wake. Akang'atuka 85, akamwachia Mwinyi. Mwinyi naye akafanya cha kwake kwa miaka 10. Akamwachia Mkapa, akafanya ya kwake kwa miaka 10. Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 5. Hizi bandari zimekuwepo kwa zaidi ya miaka 100. Fanya hiyo hesabu. 30 jumlisha 41 jumlisha 24 jumlisha 10 10 10 5. Uniambie ni miaka mingapi? Mnanifahamu? Sasa hao wote walioziendesha kwa miaka 100 na ushee, hakuna hata mmoja aliyesema hatuwezi kuziendesha, tuwape wageni. Ameingia mama, hakumaliza mwaka mmoja, hakumaliza mwaka mmoja, akaanza kusema sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari. Hakumaliza mwaka mmoja tangu Magufuli afe. Hakumaliza mwaka mmoja tangu apate urais. Magufuli alikufa wanavyosema tarehe 17 ya mwezi Machi 2021. Hii biashara, huu dalali wa bandari umeanza tarehe 22 Februari mwaka jana 2022.
Ndio siku aliyofanya mazungumzo na huyo mfalme wa Dubai tarehe 22 Februari. Ndio siku ambayo kule Dubai kwenye lile jengo lao refu kabisa, ni jengo la tatu kwa urefu duniani, walilipaka rangi za bendera ya Tanzania na kuweka picha ya mama pale. Unaachiaje bandari tusipokupaka kwa mafuta kwa mgongo wa chupa? Unako wewe ni mtu muhimu sana kwenye jengo letu refu, tunaonyesha bendera ya taifa lako na picha yako. Unalainikaje? Unanielewa? Au niliona peke yangu jamani? Na nyie hamkuona? Yule mfalme akaonyeshwa kwenye televisheni anamwendesha mama mjini. Hamkuona? Ni mimi peke yangu niliona wewe nje? Anatembezwa mjini na mfalme. Pia bandari huku kumbe. Au nyie hamkuona jamani? Mama anatembezwa na mfalme mjini. Mfalme ndio anaendesha. Huku jengo limepambwa bendera ya Tanzania na picha ya mama. Bandari kwenda. Bandari kwenda. Mwaka haukupita tangu awe rais. Sasa ndugu zangu wa Shirati, huyu mama alikuwa makamu wa rais wa Magufuli. Nafahamu? Walipoingia madarakani 2015 walikuta Kikwete ametengeneza mkataba na Wachina juu ya ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Wachina walikuwa wajenge bandari ya Bagamoyo kwa hela yao, kila kitu cha kwao. Walitaka waiendeshe kwa miaka 99. Bandari moja lakini waiendeshe miaka 99. Kabla hajasaini huo mkataba, muda wake ukawa umeisha, akaingia Magufuli. Magufuli huyu aliyetutesa huyu akakutana na huo mkataba wa Kikwete na Wachina, na alisema hawa China ni marafiki zetu wa miaka mingi, walitujengea reli ya Tazara, wametusaidia mambo mengi. Hawa marafiki zetu hawa wanataka tuwape bandari yetu waijenge wao ndio, lakini tuwape miaka 99. Magufuli alisema ni kichaa peke yake anaweza kukubaliana na mambo hayo. Ni kichaa peke yake anaweza kukubali bandari moja iendeshwe na nchi ya kigeni kwa miaka 99. Na wote tulimshangilia. Wana CCM especially walimshangilia kweli kweli, wakamwita mtetezi wa rasilimali za nchi. Mmesahau? Mtetezi wa wanyonge, ameletwa na Mungu ili kuja kutuokoa, au sio? Wakamwimbia sifa zote wana CCM. Amekufa tu, haujapita mwaka, huyu mama amegawa bandari zote kwa wageni. Wana CCM hao hao wanamshangilia kweli kweli, wanasema mama analeta uwekezaji. Niambieni watu wa Shirati kama hao na CCM wana akili timamu. Niambieni. Magufuli alisema ni kichaa peke yake anaweza kukubali bandari moja, sio zote, moja ichukuliwe na wageni kwa miaka 99. Huyu mama amegawa zote, amegawa zote. Wana CCM walimshangilia Magufuli, Wanamshangilia mama. Mimi nataka mniambie, wana akili timamu? Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wenye akili timamu ndani ya mwaka mmoja mkapinduka namna hiyo? Inawezekanaje? Hivi, hebu niambieni, nisaidieni. Huyu Magufuli aliko anawafikiriaje hawa na CCM wenzake? Huyu Magufuli aliko anamfikiriaje huyu mama? Hebu mfikirieni Nyerere. Mfikirieni Nyerere. Hivi anawafikiriaje hawa watu huko aliko? Juzi nilikuwa Butiama. Nilikuwa sijai kufanya mkutano Butiama. Nimekwenda nimezungumza haya mambo, nikawaambia nyie watu wa Butiama, nyie watu wa Nyerere, nyie ukoo wa Nyerere, ndugu zake, huyu mzee huyu angefufuka leo akakuta haya angesemaje? Wakaniambia, mheshimiwa, angekufa pale pale tena, angekufa yani akute haya ndio CCM hii, mzee angekufa hapo hapo. Mnanipata? Sasa hebu fikiria, ukigawa bandari zako zote kwa wageni, una siri? Nyie wanajeshi, nyie mapolisi, nyie mapolisi, nyie na wanajeshi na usalama wa taifa mlioko hapa, najua mpo, niambieni, nchi hii ina siri tena? Hizo silaha mnazonunua mtazipitishia wapi? Mtazipitishia wapi? Ukizipitishia bandari ni za Mwarabu. Ukizipitishia airport, Kilimanjaro International Airport wamewapa Waarabu wa Omani. Mnanielewa? Ya Dar es Salaam ni ya Swissport, sio? Kuna siri nchi hii tena? Fikiria nyumbani kwako, uko nyumbani kwako, halafu unaleta mtu mgeni, mtu asiyekuwa wa nyumbani kwako, watu wasiokuwa wa nyumbani kwako, unamweka mmoja mlango wa kuingilia nyumbani, mwingine anakaa mlango wa nyuma kule uwani, mwingine anakaa kwenye mlango wa baba na mama, mwingine anakaa kwenye mlango wa mabinti, mwingine anakaa kwenye mlango wa vijana, mwingine anakaa mlango wa chooni, mwingine mlango wa bafuni na mlango wa jikoni. Una siri nyumbani? Una siri nyumbani? Ukiweka wageni umewapa bandari, una siri? Nchi hii ina usalama? Huo usalama unaitwa usalama wa taifa. Nyie ni usalama wa aina gani mnaruhusu mambo haya? Mnasema wanajeshi, wanajeshi wa aina gani mnaruhusu ujinga huu? Nchi ya aina gani hii? Majeshi ya aina gani haya? Mnaruhusuje ujinga huu? Nasema mna siri au mnajua kupiga Chadema? Wanajua kufuatilia wapinzani. Mambo muhimu ya nchi wanayaachia. Tumefikia mahali Mwanza tumepanga, halafu kuna mtu anakuja, amekuja juzi, anaingia ndani, anajifanya anaulizia chumba, ametoka. Jana tumerudi, amekuja, anajifanya ametoka. Leo asubuhi tunakula mahali na yeye yuko amekaa pale anakula. Hicho ndicho anachojua usalama wa taifa wa nchi hii, kufuatilia Chadema. Mambo muhimu ya nchi Sasa bandari zimekwenda, viwanja vya ndege vimekwenda. Kilimanjaro International Airport imepewa Oman, na wamepewa eneo kubwa linafika Nduruma karibu na mjini Arusha, na maeneo mengine unaenda karibu mpaka Mabogini Moshi. Waarabu unawapa uwanja wa ndege, bandari unawapa mna akili sawa sawa? Nchi hii rais anasimama anasema tumewapa kwa sababu sisi hatuwezi kuziendesha. Kweli kweli, anasema bandarini kuna wizi. Labda kweli kuna wizi. Nani aliyeweka hao wezi? Nani mwenye mamlaka ya kukamata hao wezi? Unadiriki kusimama na kusema tumegawa kwa sababu ya wizi? Kwa hiyo kama kuna mtu anadokoa dokoa nyumbani kwako, unaviondoa hivyo vitu vya nyumbani kwako unavipeleka kwa jirani. Ndio akili hiyo? Hiyo ndio akili ya rais? Hiyo ndio akili ya serikali? Hatuwezi kuendesha. Nyerere alikuwa anasema inawezekana, timiza wajibu wako. Warithi wake wanasema haiwezekani, tuwape wageni. Mkapa alisema kwenye mashirika ya umma, hatuwezi kuyaendesha, tuwape wageni, tubinafsishe. Madini dhahabu hatuwezi kuchimba, tuwape wageni wawekezaji. Kikwete, tuna mafuta hatuwezi kuyachimba sisi, tuwape wageni. Gesi asilia hatuwezi kuchimba, tuwape wageni. Magufuli hakupenda wageni, aliufanyia vurugu sana. Mnanifahamu? Mama amekuja, bandari hatuwezi kuziendesha, tuwape wageni. Sasa sio bandari tu, ni pamoja na viwanja vya ndege pia hatuwezi kuviendesha, tuwape Waomani. Misitu hatuwezi kuiendesha sisi, tuwape Waarabu hawa hawa. Amesaini mkataba siku aliyoenda kudalali bandari, amedalali misitu, amedalali hifadhi za misitu ya taifa ya nchi hii hekta milioni 8. Eti Waarabu ambao kwa hakuna msitu hata mmoja watusaidie sisi kutunza ya kwetu. Yaani mimi nije hapa Shirati, nyie watu mnakaa ziwani hapa, mnajua uvuvi, kwetu hakuna hata kabwawa. Alafu nije mie hapa nije kuwafundisha namna ya kupiga makasia na kuvua samaki, si mtaniona kichaa? Sasa tunaletewa Waarabu ambao kwao jangwa hakuna misitu, waje watusaidie kulinda ya kwetu. Inaingia akilini? Niambieni. Hifadhi za taifa, hifadhi za taifa. Mama anafukuza Wamasai na anafukuza watu wengine upande wa magharibi wa Serengeti, kuanzia Nyanungu, Tarime mpaka Meatu. Halafu anagawa Loliondo kule na Ngorongoro kwa Waarabu, huku kwingine kwa wazungu wengine. Kina yule Friedkin anayedaiwa anamiliki ekari milioni 6 za ardhi ndani ya hifadhi. Ndio biashara anayofanya mama. Na nifahamu kwenye hili ziwa lenu hili, ukienda Mwanza, Mheshimiwa Wenje, sijui kama unafahamu hii, ukienda mahali pale kati ya Busega na Magu ziwani, kuna Wachina pale. Kuna Wachina wamepewa eneo la ziwa, wanafuga samaki. Mnanipata? Wametengeneza makeji ya samaki ziwani. Ukikaribia wewe na kamtumbwi kako utakiona cha mtema kuni, utakiona cha mtema kuni.
Nyie mnachomewa mitumbwi yenu mara ngapi na nani watu wa hifadhi? Mnachomewa nyavu zenu mara ngapi? Sasa wanawapa Wachina nini maeneo kufuga samaki ziwani. Wakishamaliza hifadhi watakuja ziwani. Leo Wachina kwenye maeneo ya uchimbaji, waliko wachimbaji wadogo wadogo, Wachina wamejaa, kwa sababu sisi hatuwezi, tuwagawie, tuwape wageni. Mnanielewa Shirati? Hiyo ndio Tanzania ya Samia. Alafu amepamba mabango kila mji nchi hii, nani kama mama mzalendo, msikivu, mpatanishi, mwanadiplomasia. Mwanadiplomasia au dalali? Dalali. Alafu na nyie mnayaona, mnapita tu. Shauri zenu, kama mjui cha kufanya, shauri zenu. Mtajua siku mkikuta kila kitu kimekwenda, ndio mtapata akili ya kujua mfanyeje. Nasema siku mkipata, mkigundua wamemaliza kila kitu, ndio mtapata akili ya tufanyeje. Mnanielewa? Hiyo ndio CCM. Hiyo ndio, huyo ndio nani kama mama. Na wanasema vizuri sana, ni mama wa aina gani anayechukua chakula cha watoto wake anaenda kumpa jirani wa nyumba ya tatu, huku ndani kwake kuna njaa? Mnanielewa? Sasa ndugu zangu, lazima tuzungumze, tunafanya nini? Tunafanya nini? Hii habari ya polisi wanajiandaa na uchaguzi inanipa mimi wasiwasi sana. Inahitaji itupe wote wasiwasi. Na pendekezo langu kwenu ni kwamba kabla ya uchaguzi wa vijiji wa mwaka ujao na kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025, tufanye lolote linalowezekana, lolote linalowezekana, tubadilishe katiba na mfumo wa uchaguzi. Kama kuna mwenye akili anapaswa kujua, polisi wakisema wanajiandaa na chaguzi zijazo, ujue wanajiandaa kubaka uchaguzi kama walivyobaka mwaka 2020. Tusipobadilisha sheria zitakazohakikisha kwamba polisi analinda nje tu kama ilivyo kwenye nchi zingine, mjue watapeleka kura za kama walivyopeleka 2020. Tusipofanya lolote linalowezekana kuhakikisha kwamba hawa walimu na watumishi wengine wa serikali hawasimamii uchaguzi tena kama ilivyo kwenye nchi zingine, kama ambavyo imependekezwa na wasimamizi wa uchaguzi wa kimataifa ambao wameangalia chaguzi zetu, mjue wataenda kufanya wizi kama walivyofanya 2020. Tusipofanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunabadilisha katiba ili tuwe na tume huru ya uchaguzi, badala hii tume inayoweza kutangaza tu, haiwezi hata kuonyesha matokeo, tujue yatatokea ya 2020. Tusipotengeneza sheria na katiba inayokataza watu kupita bila kupingwa, Mjue enguengua haitaisha, haita mpya. Hawataki chaguzi huru na za haki. Lazima tuwalazimishe. Kama hatuwezi kuwalazimisha, tumekwisha. Kama hatuwezi kuwalazimisha, tumekwisha. Mnanipata? Sasa hilo ni jukumu la kwetu sisi wote. Tutengeneze vuguvugu la kitaifa nchi nzima kuhakikisha kwamba huyu mama haendi kwenye uchaguzi ujao bila na katiba hii hii. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Tukifikiria kwamba hii ni kazi ya Chadema peke yake, hatutaiweza peke yetu. Watakaolipa hiyo gharama sio Chadema peke yetu, watakaolipa hiyo gharama ni kila mmoja wetu. Wanaosaidia kuiba uchaguzi, wanaonyamaza au wanaopinga, tutaumia wote. Kumbuka tu, kama anauza bandari, anauza misitu, anauza hifadhi, analeta mpaka wanakuja kwenye maziwa kufuga samaki, nyie mtabaki na nini? Nyie mtabaki na nini? Hao watoto wetu tutawaachia nini? Kwa hiyo ndugu zangu, wajibu wetu ni huo, tulazimishe mabadiliko. Tufanye nini? Tulazimishe mabadiliko. Hataki kubadilika kwa halali, kwa mazungumzo, tulazimishe mabadiliko. Tusipoweza kulazimisha mabadiliko, imekula kwetu. Na kulazimisha mabadiliko wala sio dhambi. Mabadiliko huwa yanalazimishwa. Viongozi wa hovyo huwa wanalazimishwa kuondolewa. Na nyie wanajeshi, nyie nirudie tena, unawezaje ukampigia saluti mtu wa aina hii? Unawezaje? Unawezaje? Kwa ndugu zangu, mimi nimalizie, na nimalizie kwa kusema wajibu tulionao sisi wananchi ni mkubwa sana. Wajibu tulionao sisi kila mmoja wetu ni mkubwa sana, na huo wajibu lazima tuutekeleze yetu kuiondoa kwenye mikono ya hawa madalali wa nchi hii. Fikiria tu, nikumbuka kitu alafu nitamaliza. Juzi amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri. Katika watu wapya aliyowapa unaibu waziri ni mbunge wa Misungwi anaitwa Alexander Mnyeti. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara kabla hajawa mbunge, na alikuwa mbunge kwa sababu alipitishwa bila kupingwa, na katika wilaya yake madiwani wote wa CCM walipitishwa bila kupingwa, wote. Abdalla Mnyeti akiwa mkuu wa mkoa wa Manyara alikuwa na vurugu sana. Alexander, sio nani, Alexander Mnyeti alikuwa na vurugu sana, alikuwa anakiuka sheria wazi wazi, akashtakiwa kwenye Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa matendo yake akiwa mkuu wa mkoa. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ikamchunguza, ikatoa ripoti inayosema huyu mtu hana uadilifu na kuna ushahidi amekula rushwa, ndio maana anasumbua watu. Na nielewa, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Mwenyekiti na wajumbe wake wote ni wateule wa rais. Mnanielewa? Imesema huyu Alexander Mnyeti mla rushwa, hana uadilifu. Juzi mama amemfanya naibu waziri wa kilimo. Hakujua maneno haya ya Tume ya Haki za Binadamu? Hakujua. Kama hakujua, ni kitu gani anachojua sasa? Kama hawezi kujua watu wanaowapa uwaziri wana maadili ya aina gani, ni kitu gani anachojua? Kama alijua, amempaje mtu ambaye tume aliyoichagua yeye imesema ni si mwadilifu na ni mla rushwa? Anawezaje kufanya hivi? Mnanielewa? Anateua mla rushwa kwa nini? Kwa sababu wote ni wala rushwa. Ameingia kwa rushwa, ameingia kwa wizi wa kura, na ndio maana anagawa nchi. Kama anaweza akagawa bandari, ataachaje kuteua mtu kama Alexander Mnyeti kuwa naibu waziri? Sasa yote haya yanatugharimu wananchi, yote haya yanachangia kwenye shida zetu, kwenye umaskini wetu, kwenye manyanyaso tunayoyapata, na namna ya kuyaondoa ni kumalizana na CCM. Shemeji yake mkwe wa Mchengerwa, atakayesimamia uchaguzi wa vijiji mwaka ujao ni Mohamed Mchengerwa, mkwe wake, mkwe wa rais. Na wakati anamteua akasema, wewe una mwaka ujao ni kivumbi, na wewe najua una kifua cha kukabiliana na kivumbi cha uchaguzi. Tujiandae. Tufanye nini? Tujiandae. Kwa hiyo Shirati, mimi nimemaliza na naomba sasa tuagane. Naomba salamu tena. Haya, nimemaliza, nimechoka. Nataka Wenje akanipe nani? Muda bado? Muulize afande hapo. Sawa sawa.